Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 12. Nazungumza kuhusu uvumilivu katika ndoa. Wafilipi 4:12. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote. Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Kama wanandoa lazima tujifunze maisha ya aina zote. Ikifika wakati wa kuwa wa kushiba, tushibe vizuri. Ikifika wakati wa njaa, tusikimbie ndoa zetu kwa sababu kumetokea njaa. Usikimbie ndoa yako kwa sababu mumeo kaishiwa. Usikimbie ndoa yako kwa sababu mkeo kaishiwa. Wakati wa uchungu na matatizo ndio wakati mzuri wa kuonyesha upendo kwa mwenzi wako. Jambo la pili, nazungumza kuhusu uvumilivu katika ndoa. Nguzo zinazoshikilia upendo, mojawapo ni uvumilivu. Namba mbili, kumvumilia mwenzi wako wakati wa magonjwa makubwa na madogo. Kumvumilia mwenzi wako wakati wa magonjwa makubwa na madogo. Katika kiapo cha ndoa tuliapa kwamba nitampenda mke wangu, nitampenda mume wangu katika uzima na magonjwa. Yanapotokea magonjwa yanayopelekea mume wako au mke wako kutoweza kufanya biashara zake tena, kutoweza kuendelea na kazi tena, kipato kikaporomoka, utaendelea kumpenda kwa upendo ule ule, utaendelea kumvumilia, utaendelea kumuuguza, utaendelea kusimama na yeye bila kumnyanyapaa, kwa upendo ule ule uliomuonyesha. Sasa ndio unatakiwa uonyeshe zaidi wakati ambapo ni mgonjwa. Yako magonjwa mengine yanagusa mahali pabaya na kupoteza nguvu za ndoa. Wako wanandoa wamepoteza uwezo wa ndoa, wako wanaume hawana uwezo wa kindoa tena, lakini wako kwenye ndoa, janga limetokea. Utaendelea kumpenda mume wako na kumtii na kumvumilia na kumwombea na kuchukuliana naye katika madhaifu hayo, katika kipindi hiki kigumu ambapo unahitaji huduma za ndoa lakini huwezi kuzipata. Maanake kuna shida kwa provider anayetakiwa akupe zile, aliyekuwa licensed, aliyepewa leseni, license ya ndoa, ya kwamba umepewa leseni kwa ajili ya kuendesha. Hizi leseni tunazoendesha magari tunapangiwa. Kuna leseni unaambiwa huwezi kuendesha magari makubwa, magari madogo tu, huwezi kuendesha magari fulani, unapangiwa. Kuna wengine wanapangiwa leseni za ndege, utaendesha ndege kubwa kubwa, utaendesha ndege ndogo ndogo. Sasa kwenye ndoa kuna leseni. Umepewa leseni ya kuendesha ndoa ya mke wako, unamwendesha huyu. Sasa inafika mahali yule mme wako ameingia tatizo au mkeo ameingia tatizo, huduma za ndoa zinasimama. Utakuwa tayari kumvumilia na kuendelea kumpenda hata katika udhaifu huo. Katika kitabu cha Ruth sura ya kwanza mstari wa 16, Ruth 1:16, maandiko yanasema, naye Ruthu akasema, usinisii nikuache, nirejee nifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Mama huyu, dada huyu, kwa wasiofahamu historia, yeye na mwenzake, kulikuwa na mama anaitwa Naomi. Alihama Naomi na mume wake wakahamia mji au nchi ya Moabu, nchi nyingine kutoka kwao. Alipofika kule Moabu, mume wake akafariki huyu mama. Lakini mama alikuwa na vijana wawili. Mume akafariki, Vijana hao wawili wakawa wameoa, kila mtu mke wake. Baada ya muda si mrefu, kijana wa kwanza akafariki, akamwacha mjane mkewe. Alafu wa pili pia akafariki. Kwa hiyo mama yule akabaki yeye mwenyewe mama mjane na wajane wawili ambao ni wake za watoto wake. Kwa akafika wakati wa kurudi nyumbani kwao, akawaambia watoto, jamani wanangu, wakamwana, mimi naondoka, narudi kwetu. Naomba sasa na ninyi, kwa sababu sina watoto tena wa kuwaoa, nendeni makwenu mkatafute watu huko, mtapata wa kuwaoa, wa kuolewa nao, nendeni. Mmoja akasema kweli mama, bora tuende tu, Mungu atatusaidia mbele ya safari. Akaondoka. Wa pili ndo anaitwa Ruth. Akamwambia huyu mama, maadamu niliolewa na mwanao, siwezi nikakuacha ukaondoka peke yako, mimi nitaambatana na wewe. Ndo maneno haya alikuwa anamwambia huyu mama. Akamwambia, maana uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa, watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Upendo. Kipindi ambacho anasema ngoja nikaolewe na mimi nichanue na maisha yangu, akasema a, siwezi kukuacha. Tulikuwa wote kwenye raha, kwenye furaha, hata kwenye shida na matatizo haya tutakuwa wote pia. Let's go together. Acha tutembee pamoja katika matatizo haya, katika changamoto hizi, mpaka tutakapoona ushindi wa Mungu. Ndivyo ambavyo Mungu anataka upendo wetu katika ndoa uwe. Tulishikamana kwenye furaha, tushikamane pia kwenye shida, tushikamane pia kwenye changamoto mbalimbali. Jambo la tatu, kumvumilia mwenzi wako wakati wa raha na mafanikio. Kwa sio shida tu. Mara nyingi sana uvumilivu umejulikana kwamba ni kwa ajili ya shida. Mvumilie mmeo kwa sababu ya matatizo yake. Vumilie mwenzi wako kwa sababu ya changamoto hizi. Vumilia kwa sababu ya matatizo haya. Mara nyingi uvumilivu umedhaniwa ni shida tu. Kuna kuvumilia wakati wa raha pia. Kule kwenye psychology kuna kitu kinaitwa stress, msongo wa mawazo. Sasa mara nyingi sana watu wanafikiri msongo wa mawazo ni kwa sababu una matatizo. Kwa hiyo ukipata matatizo unapata msongo wa mawazo. Lakini kwenye psychology wanasema msongo wa mawazo hauletwi na matatizo tu. Stress haziletwi na matatizo tu. Stress zinaletwa na mafanikio pia. Ukiwa kwenye matatizo unaweza ukapata stress ndio, lakini pia ukiwa kwenye mafanikio unaweza ukapata stress. Kwa hiyo kuna negative stress na kuna positive stress. Watu wengi wanafikiri negative na stress ni negative. Ziko positive. Mtu amepata stress kwa sababu ya mafanikio. Mtu amepata stress kwa sababu mambo yameenda vizuri. Anapata stress. Mfano, umetafuta kazi kwa muda mrefu. Siku ukipewa taarifa kwamba kesho unaanza kazi, nguo ya kuvaa kesho utainyosha mara 10. Utakuwa unanyosha, unaikunja, unaenda unaangalia TV kidogo, naona kama ina kamkunjo mkunjo, ngoja nirudie tena. Usingizi utapotea. Siku unayokwenda kuanza kazi kesho yake hautalala. Hata ukijaribu kulala usingizi hamna. Hiyo inaitwa positive stress. Siku ukiwa huna hela kabisa utakuwa desperate, utapata stress kwa sababu mfukoni hauna hela na mambo hayaendi. Lakini siku pia ukipata hela nyingi utapata stress. Siku ukipata hela nyingi hautalala. Utakuwa kila wakati milioni 10 hizo umezishika, unaenda unaziweka chini ya kitanda, alafu unarudi unakaa, unasinzia kidogo. Ukisikia tu bodaboda inapita nje, shindwa kwa jina la Yesu, shindwa kwa jina la Yesu. Roho ya majambazi shindwa na kemea. Ukitoka sebleni unarudi chumbani, lazima unapiga magoti ufunguni, unachungulia zipo. Maana kuna swala si misukule sijui nini nachukuaga hela, hebu chuma ulete sijui nini, unazikagua kagua, zipo. Unafunika. Hautalala. Haulali kwa sababu una hela. Kila wakati hata kakipita tu kandege juu wewe umeshaamka. Nini hiyo? Hebu dada, umesikia kitu chochote huko? Umefunga milango. Hizo ni positive stress.
Unapata stress kwa sababu ya mambo mazuri. Kwa hiyo uvumilivu sio tu kwenye matatizo, hata kwenye mambo mazuri. Unapokuwa umefanikiwa, zamani wakati hujafanikiwa ulikuwa na muda mwingi wa kukaa na mkeo, ulikuwa na muda mwingi wa kukaa na mume wako. Sasa hivi una miradi, una mabiashara, una nini, muda wa kukaa na familia umekuwa mminyu, umefinywa. Tayari unaanza kulalamika, mume wangu sasa hivi kila siku safari, kila siku madukani, kila siku kwenye miradi, kila siku. Kwa hiyo muda pia utaminywa kwa sababu ya mafanikio. Zamani ulikuwa na duka, sasa hivi inabidi ashinde dukani mpaka wateja wa mwisho waishe. Saa 4 ndo anafunga. Zamani saa 10 alikuwa asharudi nyumbani, saa 9 asharudi nyumbani. Sasa hivi inabidi asubirie mpaka wateja wa mwisho ndo afunge. Alikuwa hana madaladala, sasa hivi ana madaladala, inabidi mpaka asubiri dereva wa mwisho alete marejesho kwanza wa mwisho ndo aingie kulala. Tayari mafanikio yanaweza yakaleta confusion, yanaweza yakaleta mtikisiko katika mazoea ambayo ulikuwa nayo. Unahitaji pia kuvumilia. Safari za kikazi, safari za kibiashara, leo China, kesho Dubai, kesho wapi, kesho wapi. Hizo zote zinaweza zikafanya mtu akashindwa kuvumilia na kuanza kufanya mambo yasiyofaa. Angalizo ni kwamba wanandoa hata kama wamefanikiwa namna gani, isiwe tiketi ya kupunguza upendo wako na furaha katika ndoa yako.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.